Akitoa taarifa ya ukaguzi wa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kwenye manispaa hiyo katika kipindi cha mwaka 2018 hadi Juni 19, mkaguzi mkuu wa nje katika ofisi ya CAG amesema kuwa wamefanikiwa kupitia miradi na kuhoji hoja zote muhimu.
Katika kikao cha mipango ambacho tulikifanya, tulipitia hoja zote, na katika hoja zile tuliweka tamati ya kwamba majibu yote yaletwe kwa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, ambao mimi ni mwakilishi kwenye mkoa huu, ili tuweze kufanya uhakiki.
Akizungumza baada ya kupitia taarifa ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, mkuu wa mkoa huo amesema kuwa miradi ya manispaa ya Bukoba imempunguzia sifa kutokana na kuwa na changamoto nyingi kuliko wilaya zote za mkoa huo.
Unasema ukweli, miradi mingi ya hapa imenitesa kwenye uteuzi wa watu wanaofanya hii miradi. Sisi watu tunao kila siku. Kwa hiyo tunatoa watu ambao tunataka kuvunja hizo project. Yaani unampa mtu kazi baada ya miezi 3 unavunja. Why?
Akizungumza kwa niaba ya madiwani wenzake, meya wa manispaa hiyo amesema kuwa wanakiri kuwepo changamoto hizo katika kipindi chao licha ya kuwa na hati safi na kwamba watahakikisha wanatekeleza maagizo hayo.
Pale ambapo umeagiza maelekezo ya baraza, ikiwezekana tunaweza tukaona baraza la kutekeleza yale yote ambayo umetuelekeza.
Idara ya ujenzi inachunguzwa kwa miradi ya ujenzi wa stendi ya Kyakailabwa na barabara za kilomita 5 kwa kiwango cha lami, ambapo wamesaini manunuzi na kuongeza muda bila kufuata utaratibu. Idara ya mweka hazina yenye kitengo cha TEHAMA, posi za shilingi milioni 3.7 zikwenda benki, wamefanya marekebisho ya mfumo wa kuonesha makusanyo ya shilingi milioni 2.4 badala ya milioni 44.8, na kitengo cha biashara hakikukusanya shilingi milioni 57.5 kwa wafanyabiashara 4,260. Mikopo ya vijana na wanawake milioni 22 hazikugawiwa kwenye vikundi kama inavyoonyeshwa, ambapo pamoja na manispaa kupata hati safi, CAG imegundua udhaifu kwa watumishi na baraza la madiwani, hasa kamati ya fedha. Nicolaus Ngaiza, Azam News, Bukoba.